Naam, habari ya wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa Azam Media Channel. Nataka nikufahamishe kidogo kuhusiana na kujiudhuru kwa katibu mkuu wa chama cha CCM, nazungumzia Dr. Chongolo. Sasa ni kwamba barua hii ambayo alikuwa ameandika Dr. Chongolo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Aliiandika hivi: yahusu kujiuzulu. Kichwa cha barua cha husika: Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi na Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini, kunilea na kunivumilia wakati wote wa uongozi wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka kuwa Aprili 30, 2021 niliteuliwa na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kuwa katibu mkuu wa CCM. Uteuzi wangu ulitokana na mapendekezo yako, upendo wako na uongozi wako wenye mapenzi mema kwangu, kwa chama na taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku chache zilizopita nimechafuliwa kupitia mitandao ya kijamii. Hali hiyo imenikumbusha wajibu wa kiongozi kuwajibika na kwa maslahi ya chama wakati wote unapotuhumiwa au kuhusishwa kufanya jambo lolote kinyume na kanuni, taratibu, miko na tamaduni za chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uridhie ombi langu kwako la kujiuzulu. Kwenye kujiuzulu hapo ameandika kwa kukoleza kabisa, kwa kuwekea msisitizo. Lakini pia ameongeza kwamba natambua kuwa uimara wa CCM unatokana na uongozi wako imara unaolenga kukuza na kustawisha hali ya maisha ya wananchi kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sipo tayari kuona Chama cha Mapinduzi kinachafuka kwa kuhusisha au kunasababisha nafasi yangu ya katibu mkuu na uvumi wa matendo, tabia na mwenendo ninayochafuliwa nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa naomba uridhie ombi langu. Mwisho ameongeza kuwa ijapokuwa si kwa umuhimu, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akuepushe na akulinde dhidi ya hila, husda na watu wote wenye nia ovu dhidi yako, chama, serikali na taifa kwa ujumla, na kuahidi kuendelea kuwa mwanachama CCM mtiifu wakati wote. Wako mtiifu. Kadondoka saini pale DG Chongolo, katibu mkuu. Sasa tunaweza tukaona vile ambavyo katibu mkuu yeye ameweza kuondoka ndani ya chama cha CCM. Hajaondoka ila amejiudhuru nafasi. Na niliona pia mwenyekiti wa chama fulani pinzani, siwezi kumtaja, akiwa anamkaribisha ingie upinzani, kwamba karibu huku upinzani. Nadhani pengine kwa nafasi hii ambayo alikuwa ameikamata Dr. Chongolo kuwa katibu mkuu wa chama, na mwisho wa siku zile figisu figisu ambazo zilikuwa zinamhusu. Kitu kimoja alishawahi kuzungumza Humphrey Polepole, alisema kwamba ndani ya chama cha CCM wakikuona wewe ni mtu ambaye uko straight na haupindishi pindishi mambo, watakutungia jambo na likazuka skendo, wanaweza wakakufanyia, lakini pia kurogwa pia. Alizungumza hayo aliyekuwa katibu mwenezi alikuwa aliyekuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole, ambaye sasa hivi naweza sema kwamba ni balozi kule nchini Malawi. Sasa nini maoni yako kuhusiana na chama hichi cha CCM kuhusiana na huyu jamaa kuondoka? Lakini pia pamoja na hayo ni kwamba tunaweza tukaona kwamba pia rais wa nchi Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ameridhia kabisa kwamba Mheshimiwa Chongolo aweze kujiudhuru ile nafasi ya ukatibu mkuu, lakini ameahidi kwamba ataendelea kuwa mwanachama mtiifu wa CCM. Nini maoni yako? Tafadhali sana usisahau kudondosha comment yako, kulike, kusubscribe na kucomment ili kuhakikisha kwamba vile ambavyo vinakujia unavipata kwa karibu zaidi. Na kuja kufahamisha kwamba hii taarifa kuhusiana na kujiudhuru, rais wa nchi Samia Suluhu Hassan amesema nini kutokana na kile kikao ambacho kilifanyika kule Dar es Salaam. Tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike na comment. Hii ni Azam Media Channel.